Wanafunzi wanazamia taaluma zao wakiwa wachanga. Katika kaunti ya Nakuru, wanamitindo chipukizi wanaendelea kuibuka. Ryan Odero ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 7 mwenye umri wa miaka 11 katika shule ya msingi ya PCEA Jitegemee anatarajiwa kuiwakilisha Kenya katika jukwaa la kimataifa kwenye sanaa ya Uanamitindo. Mike Chalo anaarifu zaidi.
Katika shule ya msingi ya PCEA Jitegemee Nakuru Magharibi, mwanamitindo chipukizi Ryan Odero anazidi kunoa makali yake baada ya kuibuka mwanamitindo wa kwanza chipukizi kitaifa. Ataiwakilisha Kenya kwenye taifa la Dubai mwezi Oktoba, kisha ipeperushe bendera ya Kenya kwenye taifa la Marekani Disemba mwaka huu.
On 2025, I won Little Mr. Kenya, Nakuru County, and First Prince of Kenya. Yes, and soon I'm proceeding to Dubai on October and USA December.
Ndoto yake ya uanamitindo ilianza mwaka 2023 baada ya kutazama kipindi kimoja kwenye runinga. Ryan alianza mazoezi ya uanamitindo, fanikio lake la kwanza likiwa kuibuka mwanamitindo bora katika shule yake na baadaye kaunti ya Nakuru. Sasa hivi akiwa ameiletea fahari familia yake, shule na kaunti yake.
He started modeling in 2023 and it's an industry that is full of ladies. So him coming to tell us that he wants to model, we saw that that is a way to fill the gap.
On YouTube I saw a man called Gavin and I really liked how he modeled, so I wanted to be like him.
Anapotarajiwa kupaa katika ngazi ya kimataifa na kuiwakilisha Kenya katika taifa la Dubai na Marekani, vilevile anajizatiti kuhakikisha anaiweka hai ndoto yake ya kuwa wakili, mfano bora wa mfumo mpya wa CBE.
Since grade 4, he has been performing well and also always he has been confident in presenting our schools in many occasions.
He has been a good boy and he's my brother.
He's been concentrating in class. He's been responsible all along.
Mike Chalo, TV47.
Na leo ikiwa